أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo ikiwa ni siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaendelea na darsa yetu tuloanza siku ya jana chini ya anwani Qur'ani na ustaarabu wa mwanadamu. Jana tulichukua muda mrefu sana, zaidi ya lisali moja, kwa sababu ni siku ya kwanza ambayo tulihitajia kuandaa mazingira yatakayorahisisha kuweza kufahamu maudhui zitakazofuata ndani ya maudhui kubwa hii ambayo tumeitaja. Kwa mukhtasar, tuliona baadhi ya mambo yanayohusiana na Qur'ani, kutaja staarabu mbalimbali. Tulisema kuwa tutajifunza kwanza katika vichwa muhimu sana, maneno muhimu sana katika anwani yetu hii, yani Qur'ani, ustaarabu, kisha mwanadamu. Qur'ani hatuna haja ya taarifu yake, lakini kubwa ni kwamba tutaeleza baadhi ya staarabu zilizoelezwa katika historia ndani ya Qur'ani. Na ndio tukaona surati Rum inataja Warumi, watu waliokuwa na ustaarabu wao wenye historia ndefu iliyotawala na waliotawala kitamaduni vile vile sehemu kubwa ya ulimwengu, ikiwemo baadhi ya sehemu ya bara letu la Afrika, lakini maeneo ya Asia na vile vile Ulaya. Haya mambo yana umuhimu wake hasa kwa vijana wetu leo hii wanaokulia, lakini vile vile na watu wazima ambao mimi sina wasiwasi kabisa na wanafunzi waliokuwa katika darasa hili, ambao wengine tumeanza nao tangu miaka ya 90 mwanzoni kusoma baadhi ya masomo, uwezo wao mkubwa wa kuweza kuelewa baadhi ya ideolojia ambazo tutazieleza, na hakika kabisa kwamba pale ambapo kuna haja ya kuzivunja vunja tutazivunja vunja ili tuweze kuelewana. Lakini katika ulimwengu wa kisasa tunaoishi sasa hivi, ambapo sisi tunawajibika vile vile kuhubiri na kufikisha dini yetu, kuna mambo ambayo ya kifikra lazima tuyajue misingi yake, kwa sababu kama hamjui, sasa hivi kuna upepo wa kupoteza vijana wengi katika hatua za vyuo vikuu ambao wanatawaliwa kifikra na kimawazo. Wamefikia mahala wanatafuta uhuru mpaka uhuru dhidi ya dini.
na wao wamekuwa ni mujtahidina, wanatosha kabisa. Na kwa bahati mbaya ni kwamba mtu anapotaka matibabu, anapougua, anatafuta mtu msomi mwenye maarifa yake katika masala ya tiba ili amtibu. Lakini katika dini anadhani kwamba anaweza kuamua yeye peke yake, hatafuti daktari wa kidini amtibu matatizo ya kidini. Wakati ule anadhani kwamba na yeye pia anaweza tu kuwa daktari wa kidini, akasema kwani nini? Kwani marji'i nani? Kwani mujtahidi nani? Na sisi tunaweza kusema pia. Sasa haya matatizo yanatufanya tuamini kwamba kuna haja ya kuelewa misingi inayojenga fikra za wengine, kwa sababu ndio mwanzo wa kuharibikiwa. Kwa hivyo jana tuliona kwamba Mtume alipokuwa Maka anapewa taarifa za Warumi kushindwa, ghulibati Rum, Warumi wameshindwa. Waliowashinda ni nani? Waajemi, Wafursi. Tukasema haikuwa mujarradi tu wa taarifa, lazima iwe kuna maana. Na ndio tukaona katika kipengele cha aya kinachosema yauma idhin yafrahul mu'minun, kwamba hizi taarifa sio taarifa tu, lakini siku hiyo ambayo wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na wao watashinda sasa Warumi, waumini watafurahi. Ndio tukauliza kwa nini wafurahi? Ushindi wa Warumi kwa Waislamu waliokuwa Makka wachanga unawahusu nini? Ndio tukaona kwamba kuna mahusiano ya kiideolojia, ya kiakida yaliyofanya habari za kimataifa zipewe watu wachache wanyonge wasiokubalika katika mji wao wa Maka, wapewe taarifa hizo kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni jahazi jipya ambalo tunatakiwa tulipande sisi Waislamu wa Maka wachanga, tuweze kusafiri dunia kuelewa kwamba huko duniani kuna mambo zaidi ya haya ya kwetu hapa Maka. Lakini si tu kuna mambo, lakini yanatuhusu pia. Sasa walipofurahi mushrikuna wa Makka kwa sababu majusi wa Kiajemi wameshinda, kwa sababu wana ushirikiano japo sio 100 kwa 100, lakini wana ushirikiano wa kiideolojia, wa kifikra, wa kimtazamo. Waislamu wakaonekana wanyonge kwamba wao wamesikia maumivu. Sasa na wao wakapewa bishara, habari njema kwamba zamu yenu ya kufurahi inakuja. Wale ambao wanakaribiana na nyie, wanafanana na nyie kidogo kuliko majusi, nao watashinda. Ideolojia hiyo itanyanyuka, itaibuka. Kwa hiyo tulieleza kwa wale ambao hawakuwepo, tukaeleza kwamba hakuna mapambano yoyote yale ambayo hayana nyuma yake msukumo wa kimtazamo, msukumo wa kiideolojia. Na tukaona kwamba ni hatari sana kuwa na mapambano yasiyoendeshwa na ideolojia fulani, mtazamo fulani, au hata akida tuseme. Ndio tukaona mfano wa Mongoli walipokuwa na empire yao kubwa, himaya kubwa, daula, wakaweza kutawala mpaka katika nchi zetu. Baghdadi walipoitawala, baadaye wakashindwa kiideolojia. Lakini tukaona mifano mingi. Na mimi kwa makusudi hasa nataka hapa tukae tahiyatu hasa, kwa sababu kama hatutokaa vizuri hapa tukazungumza tukaweka huu msingi, tutakuwa kama vile tunacheza nachi, tunacheza ile midundo, michezo ambayo mtu anakwenda na mdundo tu yenye mahadhi ya Kihindi, nachi. Kwa hiyo itakuwa sisi tunacheza mchezo ambao tunafatiliza tu mdundo wa ngoma bila kujua hasa hii ngoma inapigwaje. Kwa hiyo lazima tuwe makini tuweze kulielewa hili, na kama nilivyosema tuko sote katika mustawa kulielewa. Kwa hivyo tulionesha mifano, tukasema mwaka 61 palipojengwa ukuta wa Berlin uliovunjwa mwaka 89, ilikuwa ni jitihada za kutaka kutenganisha baina ya ideolojia mbili Za kisoshalisti na za kibepari. Na tukasema kwamba ideolojia haitengwi kwa ukuta. Jitihada za masoshalisti Ujerumani ya Mashariki kutaka kuwazuia wananchi wake wasiingie Ujerumani ya Magharibi kwa kutumia ukuta hazikuwa jitihada sahihi. Na tukasema kwamba kupambana na magaidi kwa kuwapiga vita kijeshi hakujengi ushindi wa kweli, kwa sababu ideolojia na akida waliokuwa nayo ndio motive behind, ndio sababu iliyokuwa nyuma inawasukuma katika yale mauaji wanayoyafanya dhidi hata ya Waislamu wenzao. Ndio tukatoa kisa cha miaka kadhaa iliyopita, mwezi wa Ramadhani, watu wazima wengine wanaambiwa washike silaha waingie katika vita kuua Waislamu wenzao ili wawahi kufuturu na Mtume kabla magharibi haijafika, kwamba wakifa Mtume anawasubiri leo pakiadhiniwa magharibi watafutari na Mtume. Sasa ukishatengenezwa namna ile, wewe ukimua mtu yule, maanake unamharakisha katika fikra yake, unampeleka, unamsindikiza kufika kule anakotaka, sio? Ushawishi wa kifikra ndio ungeweza kumtoa mtu huyu. Tuliona vile vile Korea Kaskazini na Kusini, namna ambavyo watu hawa wamegawanyika walivyogawanyika, familia zikavunjika kwa sababu ya tofauti za kiideolojia. Sasa hapa ndipo niliposema tuendelee kidogo. Kuna sababu za kimsingi za kwamba kwa nini tuendelee kueleza haya. Ulimwengu katika vita kuu, naita wengine wanaita ni vita kuu ya tatu, vita baridi, Cold War, baina ya pande mbili za dunia, baina ya mashariki na magharibi, baina ya NATO na Warsaw. Warsaw ni WARS, Warsaw, SAW, Warsaw. Hii ni kambi ya kijeshi ya upande wa wenye ya kisoshalisti, na NATO ni kambi ya kijeshi ya upande wa mabepari. Sasa hao watu walipigana, lakini wenyewe moja kwa moja hawakupigana, walipigana vita katika ardhi zetu. Sababu kubwa ya vita vile ilikuwa ni sababu za kifikra, sababu za kiideolojia. Jonas Savimbi Angola akipigana na serikali yake alikuwa anasukumwa na ideolojia hiyo, na akipewa nguvu na Wamarekani, na serikali ilikuwa ikipewa nguvu na masoshalisti na Urusi, shirikisho la Urusi. Kwa hivyo kilichokuwa kinawasukuma ni zile tofauti za kimtazamo juu ya maisha, juu ya aina ya uchumi inayotakiwa, juu aina ya siasa inayotakiwa, aina ya utamaduni pia unaotakiwa. Hivi ndio vitu ambavyo viliwasukuma. Na Waislamu wanapoingia kama tulivyosema katika mapambano, lazima waende na ideolojia yao. Wasiende uchi, wavae vazi lao wanapokwenda katika mapambano. Wakienda uchi wataaibika, kama ambavyo palitumika vibaya baadhi ya mapambano ya kukonka nchi nyingine kwa lengo la kuzitawala tu bila msukumo wa kiideolojia wa Kiislamu. Tukaona mfano wa Ottoman Empire, daula ya Uturuki, ambayo tutaidokeza huko mbeleni katika mazungumzo yetu. Sasa jana mmoja katika wanafunzi hapa katika darasa yetu aliuliza kuhusu Hitler na unazi, Nazism. Na hapa pia si vibaya tukazungumza kidogo. Unazi ni ideolojia, ni fikra, ni mtazamo, ndio uliotutengenezea mtu anaitwa nani? Hitler. Na ni sehemu katika mtazamo mwingine unaoitwa ufashisti wa watu wa Italia, kina Benito Mussolini, mwenzake na Hitler katika vita kuu ya pili, rafiki yake. Sasa unazi ulikuwa unaamini kuhusu ubaguzi na kuhusu kuwepo kwa taifa bora kuliko mataifa mengine.
Leo hii tukizungumza uzayuni, Zionism, tunazungumza fikra zinazoamini kwamba Mayahudi ndio viumbe bora kuliko wengine, ndio Shaabullahil Mukhtar, taifa la Mungu lililoteuliwa, ndio uzayuni. Lakini unazi vile vile ulikuwa ukiamini kwamba kuna matabaka katika jamii, kuna tabaka bora kuliko mengine. Lakini kichekesho ni kwamba msonge wa Hitler na unazi katika kuonyesha matabaka ya kijamii na ubora wake, msonge ule uliwaweka Wajerumani kwamba ndio tabaka la juu bora. Alafu hapa katikati wanakuja wazungu wengine ambao wanakaribiana na Wajerumani kama Waingereza na wengine. Hili ni tabaka la katikati. Ajabu ya Rahmani ni kwamba tabaka la chini kabisa ni Mayahudi, sisi kina Waafrika na watu sampuli hiyo. Kwa hiyo Mayahudi kwa manazi walikuwa ni tabaka la chini kabisa, lakini kwa sababu ya kiideolojia, ya kimtazamo na yale mauaji makubwa yanayoandikwa katika historia dhidi ya Mayahudi ya Holocaust, ambayo Mayahudi walifanya kazi ya kukuza idadi na kuyazungumza sana ili kutafuta huruma ya walimwengu. Sababu ya kuuliwa Mayahudi na Hitler ilikuwa ni sababu za kiideolojia, za kimtazamo, na kwa hakika waliamini vitu vya ajabu sana. Hitler akiamini kwamba hata kuoa Mjerumani haifai kwa sababu utachafua ile resi ambayo ni safi bora. Marufuku hata kwa wazungu wenzake kwamba aje aoe Mjerumani yule kwa sababu ni sharifu yule, takuwa ameingia katika kizazi cha masharifu ambacho hafai mtu yeyote kuingia. Sio kama tunaelewana hapa. Kwa hivyo hata walemavu katika wao walitengwa. Na mimi napenda haya mambo tukija kuyazungumza tukashuka mpaka tukafika huku kwetu tuyaelewe, kwa sababu tunapozungumza staarabu, kwa mtazamo wangu finyu ni kwamba hakuna jamii isiyokuwa na ustaarabu, japo tunazungumza staarabu zilizotawala dunia. Sasa ukienda kwa Wapare, nao walikuwa na ideolojia ambazo hazikuandikwa, lakini zinawahukumu. Walemavu walikuwa wakiuawa kwa sababu hatutaki kasoro hii katika hata Wamasai na wengine labda mnawajua. Na kasomeni vitabu, na kitabu hiki nataka kwa yule ambaye hata si Mpare akipata muda akasome, ni elimu, nakwenda mnajifunza kuhusu jamii mbalimbali, desturi na mila za Wapare. Kuna vitabu vinazungumzia Wasambaa, kwa mfano hiki kinazungumzia Wapare, unaweza ukasoma mambo ambayo katika mambo tunayozungumzia hapa ni muhimu. Tizama anwani ya kitabu hiki, kinaitwa hivi: Penetration and Protest in Tanzania. Ameandika profesa mmoja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Penetration ni kule kuingia katika jamii, lakini jamii gani anakusudia? Penetration and Protest in Tanzania, the impact of the world economy on the Pare, athari za uchumi wa kimataifa kwa Wapare. Haya, uchumi wa kimataifa unahusu vipi Wapare kule milimani kule, na uchumi wa kimataifa nao unawahusu? Naam, unawahusu. Ndio haya tuliyozungumza. Na huyu Kimambo amezungumza mambo ambayo ni fact mengi. Ukienda katika library, mimi nilinunua 7,000 miaka zaidi ya 10 iliyopita, na hakika utakipata, lakini si kwa bei hiyo. Vipo na kipo kingine kinachozungumza kuhusu Wasambaa. Sasa ndugu zangu, maana yake ni kwamba yale maamuzi ya kimataifa hata ya kiuchumi na Mpare pia yanamhusu, yanamuathiri, hawezi kutoka, hasa ukizungumzia ile dhana ya utandawazi. Kama tulivyosema jana, kila anayedhani kwamba yumo hayumo, bali yupo. Yaani mambo yote yako paruanja, hakuna usiri. Ukiwa chumbani hauko peke yako, uko na dunia yote.
Na umeishika kiganjani, inakuona, unaiona, inatambua unachokifanya na wewe unatambua unachokifanya, ina rekodi unachokifanya kwa kufungua tu simu yako. Kwa hiyo maana nasema kwamba kuna haja ya kuyazungumza kwa kina haya mambo. Sasa unazi uliamini kuhusu ubaguzi na kwamba kuna race ambayo ni superior, kuna kizazi ambacho ni bora na vizazi vingine ambavyo ni inferior, ni duni. Ukishahalalisha hivyo, unaweza ukamfanyia yoyote yule ambaye ni inferior, ukamfanyia lolote lile. Yani wakati wa Firauni na Musa, fastaghathahu alladhi min qaumihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Musa aliomba msaada na mtu ambaye ni katika watu waliotizama nduni, matabaka aliyotengeneza, wajala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, kwamba namna ya utawala wa Firauni ulikuwa ni utawala wa sera za divide and rule, gawanya utawale. Wale watu wa kifirauni aliwafanya kwamba ni superior race, ni watu tabaka la kwanza. Kisha wale watu wa kibani Israeli walinyongeshwa. Hawa mabwana Bani Israeli wana historia ya kufukuzwa sana maeneo mbalimbali, kwa hiyo walinyongeshwa katika utawala wa Firauni. Sasa sababu ya kuingia vita kuu ya pili Hitler na Mussolini ilikuwa ni msukumo wa ideolojia zao, na hili lazima tu tulielewe. Lakini kuna haja ya kujua kwamba na yeye Hitler mawazo haya yaliyoleta maafa duniani ambayo ni zao la ideolojia mpaka tukawa na vita kuu ya pili, na yeye aliyapata wapi? Aliathirika na ideolojia gani? Hapa tutakwenda taratibu kidogo ili tuweze kuelewana. Hitler alikulia katika kipindi baada ya kipindi ambacho fikra fulani zilitawala Ulaya na duniani kote. Fikra za mtu anayeitwa Charles Darwin. Charles Darwin, unaweza ukaiandika hivyo hivyo. Kiswahili tunasema udarwini. Udarwini ni fikra zake. Sasa udarwini huko katika mafungu mbalimbali. Miongoni mwa fikra za kidarwini za kijamii ni fikra zinazoitwa social Darwinism, udarwini wa kijamii. Darwini ni nani? Ni mtaalamu wa mambo ya miamba, jiolojia na mambo ya kibiolojia. Darwini ni Mwingereza aliyekuwa mtaalamu katika mambo ya nini? Ya biolojia, viumbe hai, na mambo ya miamba, jiolojia. Mtu aliyesafiri kwa merikebu yake kwenda Marekani miaka hiyo, kwa kipindi cha miaka 5 akiwa katika merikebu yake na kundi la watu kufanya utafiti mpaka akaleta nadharia ambazo zikatawala dunia, lakini zikaleta maafa makubwa sana, makubwa sana. Sasa udarwini wa kijamii ni katika kuamini kwamba jamii ina mafungu ya watu, na hawa watu wako katika heshima tofauti tofauti zinazotokana na uwezo wao wa kuendelea kupambana na mazingira na kubaki. Ndio nikasema tuweze kulizungumza kidogo kwa kina, kwa sababu aliyekuja kupromoti zaidi hii fikra ya social Darwinism, udarwini wa kijamii, ni mtu aliyeitwa Albert Spencer. Kuna mambo matatu yanayojenga fikra hii. La kwanza ni ideolojia inayojulikana kwa jina la natural selection. Kwa Kiarabu tunasema al-intikhabu At-tabi'i. Al-intikhabu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nature ni maumbile. Maumbile kama vile hali ya hewa, upepo, ardhi, maji, vyote hivi ni nature. Na hivi viumbe vinavyoishi vinaathiriwa na haya maumbile. Kuna vinavyoweza kuathiriwa vikashindwa kuishi, na kuna vinavyoweza kuambatana na kunasibiana na mazingira vikaweza kwenda vizuri, vikayashinda mazingira, vikaendelea kubaki. Sio kama tunaelewana hivi? Kwa ufupi, hiyo ndio maana ya uteuzi wa kimaumbile, natural selection, al-intikhabu at-tabi'i. Hii ni fikra ya kwanza. Sisi tunaishi katika mazingira haya, panaweza kupita upepo watu wakakohoa, sio? Upepo tu umepita fulani, jamii nzima kila unakutana naye anakohoa, lakini kuna jamaa mwingine hata kukohoa akohoi. Kwa mtazamo wa Kidarwin, huyu jamaa yuko strong, yani yale mazingira ameyashinda. Hawa wengine wamepelekwa mbio na mazingira, wengine wanaweza wakafa kabisa. Sasa hii ni fikra ya awali, nadhani tuipigie mstari. Fikra ya pili ni sexual selection, uteuzi wa kijinsia. Uteuzi wa kijinsia, al-intikhabu al-jinsi. Maana yake ni nini? Nitatoa mfano ambao nimewahi kuutoa mara kadhaa. Kwa maana mahusiano ya kijinsia ndiyo yanayofanya viumbe viendelee kuwepo, sio eh? Lakini wewe upo kwa sababu babu yako alikuwepo. Yaani kuna mtu ambaye yupo lakini babu yake hakuwahi kuwepo, haiwezekani, sio? Na huyo babu yako alikuwa ni strong race. Kwa sababu kuna watu ambao wamewahi kuzaliwa hawajawahi kuwa na silsila inayoendelea, sio? Hakufa yani. Si kuna mtoto anazaliwa anakufa akiwa mdogo, sio? Kuna ambaye anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima, sio? Sasa wewe umezaliwa kupitia mahusiano ya kijinsia, lakini kuna wanaokwenda watakwisha, ile nasabu yao itakuwa haibaki tena, itapotea kwa sababu ya natural, ya sexual selection. Mfano ambao mara nyingi mimi nautoa ni kuhusu kuku, hasa hawa wa kienyeji. Unapofuga kuku wewe una majogoo 10, una mitetea 50, unadhani jogoo gani litakuwa linapanda zaidi mitetea? Lile strong kubwa, lina uwezo zaidi, hili litapanda zaidi mitetea, sio? Kila ambapo lile ambalo liko weak litakapotaka kuendea mtetea na yeye yupo, atalivamia. Kwa hiyo chance ya kupanda mitetea kubwa itakuwa ni ya hili strong, eh? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila tunapokwenda vifaranga vingi vitakuwa na nasabu ya nani? Lile jogoo kubwa lile. Lakini na hawa wengine watapatapata, si haba, sio? Hawatatoweka mara moja, watakwenda watakwenda, labda baada ya miaka kadhaa watatoweka kabisa, itabaki nasabu ya yule strong. Na ndiyo fikra ya evolution ya Charles Darwin. Mabadiliko sio revolution, mabadiliko yanayotokea hatua kwa hatua yanachukua muda mrefu. Kwa lugha nyingine ya Kidarwini, sisi tuliobaki hapa sisi, Masha Allah, sisi tumetokana na kisa hicho, eh? Kuna wengine wamepotea huko mpaka tumefikia sisi, sio? Na pindi manii ya mwanaume yanapotoka yakaingia katika uke, lile yai lile la mwanamke kwenda kukutana zile mbegu za mwanaume, kuna kile kinachoitwa sperm race, eh? Mashindano, marathon ya sperm. Yani kwa maana ya kwamba yale majimaji ya mwanaume yanabeba viini hai vingi, vinaweza kuzalisha watoto hata milioni 1 na zaidi, yale ya mara moja tu, sio? Lakini kinachoshinda ni kimoja tu, eh? Si ndio, eh? Yaani kilichoshinda ni kipi wewe? Si ndio maana upo umepata shahada ya kuwepo, sio?
Kuwepo kwako ndio shahada ya kwamba ulishinda bwana, wewe ndio wa kwanza kufika katika kamba, ulivuka viunzi vyote ukafika wa kwanza wewe, ukaliwahi yai. Hii wanaita sperm race, kwamba ni ile marathoni ya mayai au tuseme mbegu zile kulikimbilia yai. Sasa hizi zilizobaki ambazo zingeweza kutengeneza binadamu zinakaa zikizunguka pale, zishachelewa Zinazurura katika eneo lile mpaka baadaye zinapoteza nguvu, zinakufa, haziwezi tena kutunga mimba. Sio kama tumeelewa concept ya sexual selection eh? Huo ndio uteuzi wa kijinsia. Maana yake ni kwamba na wewe una mayai ambayo ni moja litakwenda, bahati tu itokee mawili yaende, patokee pacha wawili au watatu na kuendelea. Si kuna washindi mara nyingine wanakuwa wawili eh? Wanakuwa watatu. Kwa hiyo fikra hii ya social Darwinism imetengenezwa na msingi wa pili huu. Nadhani tuko pamoja. Msingi wa tatu ni the survival of the fittest, albaqa'u lilafdali au lilansabi, kwamba kubaki sasa ni kwa nani? Kwa yule bora zaidi au kwa yule ansab ambaye yeye anaweza kuendana zaidi na mazingira, anaweza kuendana zaidi na mazingira. Ndugu zangu, hizi ndio ideolojia zilizojengwa kuanzia mwaka 1800 zikatawala dunia, zikawa zimeshika hatamu. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anayebaki, bali anayepasa kuendelea kuwepo ni yule ambaye ni afdal, yani bora, au ansab, anaweza kwenda sambamba na mazingira zaidi kuliko mwingine, anaweza kuyashinda mazingira. Application hii ya mambo haya kwa Darwin ilikuwa wazi sana katika wadudu, mimea na wanyama. Sio kama tumeelewana? Wadudu, mimea na wanyama. Darwin alichelewa sana kugusa mambo ambayo yataigusa dini, kwa sababu alitoka katika familia ya kidini ya Kikristo. Hakuzungumza wazi, lakini mpaka ameondoka zile fikra za Kidarwin zimekuwa. Tumewahi kusema siku moja, na hili ni jambo la muhimu sana tunaposoma, hasa kwa vijana wetu wasome. Mnaposoma udarwini, msidhani kila mnachokisoma kimetoka direct kwa Darwin, bali kinatokana na misingi aliyoiweka. Umeelewana hapo eh? Yaani kuna mawazo akija kuyasikia Darwin anayashangaa, lakini anaambia haya ni yako, tumeyagundua kutokana na misingi uliyoiweka wewe. Napenda kutoa mfano mara kwa mara wa algorithm, ambapo leo hii mashine inafanya kazi na kumtambua binadamu kuliko binadamu anavyojitambua. Algorithm ni dhana ambayo ndio mpya kabisa, latest, inayotawala dunia, ambapo huko mbeleni katika kuhitimisha mazungumzo yetu insha Allah tutakumbushana ili tuweze kuiweka wazi, kwa sababu hitamu ya yote tunayozungumza lazima tuishie katika kuyazungumza ndani ya concept ya algorithm. Yaani sisi tunazungumzia udikteta sasa hivi, udikteta tunaojua kuna kitu kinachoitwa sasa digital dictatorship. Sio ule udikteta ambao tunaojua, ni udikteta mpya wa kidijitali. Dunia inaishi katika mazingira hayo. Sasa nachotaka kusema ni kwamba algorithm ni dhana imeibuliwa mpya ya kimahesabu ya kikompyuta inayoamini maisha ya binadamu yote ni mahesabu. Lakini akifufuliwa leo hii Al-Khawarizmi akaambiwa algorithm ni wewe, chimbuko ni wewe, ye mwenyewe anaweza kushangaa. Nataka kusema kwamba kuna fikra zilizokuzwa kiasi kwamba yule aliyeasisi lau akifufuliwa leo hii hawezi kuamini kwamba ni chieni, ni mzizi na chimbuko la fikra zile. Na ndio maana Albert Spencer ndiye aliyezungumza zaidi kuhusu social Darwinism. Sasa tumepata hizi nukta tatu. Kimaumbile kuna mambo ambayo Yanaathiri binadamu, yakamfanya aendelee kuwepo au asiwepo. Darwin aliamini kwamba hata maumbo yetu yanatokana na mazingira. Kwa hiyo tuwatafute Wapare, kwa nini wana maumbo yale? Kwa Darwin anasema haya maumbile ni kutokana na maisha na mazingira. Ndio imani ya Darwin, sio? Na kwa sababu alifanya katika wanyama na ndege mbalimbali kule Marekani, akagundua kwamba kuna wanyama aina hiyo hiyo. Mifano iko mingi katika kitabu chake kinachoitwa The Origin of Species, asili ya anuai mbalimbali za viumbe, spishi mbalimbali za viumbe. Si ndege wanatofautiana maumbo yale, inawezekana ndege yule yule lakini ana mdomo wenye mchongo zaidi au mwingine mdomo ni mpana. Yeye kwa mtazamo wake aligundua kwamba kuna ndege aina moja hiyo hiyo na kuna wanyama aina hiyo hiyo moja, lakini unakuta huyu ana shingo ndefu wa eneo fulani ana shingo ndefu zaidi, na wa eneo jingine shingo zao sio ndefu. Kwa uchunguzi wake akaonesha kwamba wale wenye shingo ndefu walikuwa wanaishi katika mazingira ambayo hakuna vyakula kwa urahisi, kiasi kwamba inatosha kuinama tu wakala. Bali ukame na mazingira yale walikuwa lazima wanyanyue shingo zao sana kutafuta chakula. Sasa mabadiliko hayatokei mara moja. Walipokwenda kwa muda mrefu sana mpaka kizazi kikaathirika, ikawa kizazi kinachozaliwa cha wanyama wale kina shingo ndefu. Lakini hawa wengine walikuwa wanapata kwa urahisi chakula, hakuna haja ya kuitia tabu shingo. Basi shingo yao kizazi hata kizazi ikaendelea kuwa ni fupi na hakuna mabadiliko yaliyotokea. Vivyo hivyo kwa ndege, kuna aina moja ya ndege, lakini hawa wana mdomo mwembamba, wengine mpana. Kwa mtazamo wake ikawa ni kwamba maeneo walioishi hao wenye mdomo mpana ni ndege wale wale, ni kwa sababu waliishi mazingira ambayo walikuwa wakidonoa vyakula vigumu tu vinavyopatikana. Midomo ikawa mifupi, ikawa mipana, lakini ni evolution, sio kitu cha mara moja, kilitokea baada ya muda mrefu sana. Ukisikiliza unaona kama fikra zinakaribia kukutawala, eh? Na ndio maana ninasema mambo haya yanahitajia tuyajue, kwa sababu vijana wengi wamechukuliwa na vitu kama hivi. Lakini lazima tujue maeneo ya maafa kwenye ideolojia hizi, na nyingine wenyewe washazichoka baada ya kuwapa maafa vile vile, kwa sababu jana zilipowanufaisha walizikumbatia, wakagura nazo mji hadi mji, nchi hadi nchi, mpaka walipomaliza zikawarejea sasa zikawadhuru, mpaka wakaziona kwamba kumbe sizo. Nadhani kama tulivyosema, mpaka hapo kila mmoja katika sisi anaelewa. Sasa katika fikra hii ya udarwini wa kijamii ndipo ambapo sasa imekuja kuwa applied, kutekelezwa kwa binadamu. Sasa binadamu gani ndiyo superior race, ambaye ndiyo kizazi na spishi bora, na mwingine si bora anayefuata? Miaka 1800 fikra hizi zilitawala sana. Nyie mnajua kuhusu Berlin Conference, nyote mmesoma mkutano wa Berlin, kuhusu kuligawa bara la Afrika, na nyie nyote mmesoma kuhusu dhana ya ubeberu, imperialism. Ubeberu ni watu kutoka mipaka ya nchi yao kwenda kutafuta rasilimali nje ya mipaka ya nchi yao, kwa kutawala watu, kwa kufanya vurugu zozote zile, lakini kutotosheka na rasilimali za kwao, kuzitafuta na za wenzao. Kwa lugha nyingine tumewahi kusema hapa kwamba ni hasadi ya kimataifa, kwa sababu hasadi ni kutamani neema ya mwenzako iwe ya kwako, yeye akose. Sasa imperialism ni hasadi ya kimataifa. Tusitosheke na hasadi ya mtu na mtu tu, tunaifinya hasadi, eh? Kwa sababu inaingiza maana ya hasadi, ile maana ya imperialism, kutoka nje ya mipaka yako ukataka neema za wenzako, rasilimali zao ziwe zako na wao wakose. Basi ndio hasadi hiyo, ndio maana yake, sio? Sasa motive behind, msukumo na sababu ya imperialism Mnasoma sababu za kiuchumi nyie, kwamba watu walikuwa wanataka uchumi, wanataka hivi na vile, lakini sababu kubwa na ya msingi iliyowasukuma na iliyojustify ukoloni, iliyohalalisha ukoloni ni nini? Social Darwinism. Kuamini kwamba watu hawa ni wanyonge, sisi ni superior, ni watu wakubwa. Na naturally, yani kimaumbile, lazima mtu mweupe amtawale mweusi. Ndugu zangu, tukisema mweupe na wewe Mwarabu usitutenge bwana, tuko pamoja huko. Wewe Muhindi usitutenge kwa sababu tuko pamoja. Mweupe anakusudiwa sio wewe hapa. Ndio tatizo hilo sawa? Kwa sababu hata tukifikia baina ya sisi na hao Waarabu Wahindi tena kuna tatizo. Lakini wenyewe wenye fikra yao wanatuona sisi njora moja. Ndio maana wakatawala Asia, wakatawala Afrika, kwa kuamini kwamba naturally wao ni superior. Na hii ndio fikra iliyoleta matabaka na ubaguzi katika jamii. Ule ubaguzi katika jamii ni matokeo ya nini? Social Darwinism. Fikra za Hitler ni matokeo ya nini? Social Darwinism, yani ideolojia ya ubaguzi wa kijamii, kuamini kimaumbile si tuko tofauti na tunapaswa tuishi tofauti. Kwa hivyo ile superior race inatakiwa idominate inferior race, itawale species ambayo ni duni. Sasa nakuuliza, fikra kama hii iliyoleta ubaguzi wa rangi duniani ukaleta maafa makubwa mpaka leo hii. Ubaguzi wa rangi ni tatizo, sio? Ubaguzi wa kitaifa ni tatizo. Yaani Hitler katika chama chake cha Unazi, fikra yao kubwa ilikuwa ni utaifa wa Wajerumani, sio? Nationalism. Na waulizeni fikra za utaifa mbona zinazidi kuyoyoma na kupotea sasa hivi. Mmesikia? Hata mama rais wa Tanzania hivi karibuni ameanza kuhimiza kwamba jamani, lazima watoto wetu wafundishwe utaifa na uzalendo. Utaifa unapotea katika zama za utandawazi. Waarabu kama tutakavyoona huko mbeleni, kuna zama ambazo utaifa ulikuwa ukiwaongoza, alqaumiyatul arabiyya, utaifa wa Kiarabu. Ikawa kwamba kila Mwarabu anapigania utaifa wa Kiarabu. Jamal Abdel Nasser, Hafidh al-Assad na nchi za Kiarabu zikatengeneza kaumia arabia, zikashindwa. Hatutaki kwenda mbio kabla ya mambo kufikia wakati wake, lakini suala ni kwamba civilization, ustaarabu wa Waarabu ulijulikana duniani kabla ya Uislamu? Hakujulikana kabisa kabisa. Hawa walikuwa wanaishi kimakabila tu na wanatawalana kimakabila tu. Ustaarabu wa Waarabu umeweza kufahamika duniani walipovaa vazi la Kiislamu. Haukunyanyuka kwa sababu ni ustaarabu wa Waarabu, ulinyanyuka kwa sababu ni ustaarabu wa Waislamu. Kwa sababu tutakavyoona mbeleni inshallah, nadokeza tu, kwa sababu ustaarabu wa Waislamu sio wa Waarabu. Kwa sababu unaposema wewe ni Muislamu, ndio haya mambo ya ghulibati rumu fi adna al-ardhi, una invite wasiokuwa Waarabu kwamba na wao ni wenzako. Ulipowaita Wafursi wakawa ni wenzako, Warumi wakawa ni wenzako, Wachaga wakawa ni wenzako, Waarabu wakawa Waarabu, Mayahudi na wasiokuwa Waislamu wakawa ni wenzako, kwa sababu Uyahudi ulikuwepo, kwa maana kama dini ulikuwepo Yemen, Ukristo ulikuwepo Yemen kwa Waarabu wanajirani ambao waliishi Madina baadaye. Unapowaalika hawa katika staarabu yote kwamba hawa sasa ni Waislamu wote kwa pamoja, nadokeza jambo ambalo tutalizungumza wakati wake, ndipo utakapokuwa. Yani anayealika wenzake ana nafasi ya kukua zaidi kuliko yule anayejifungia mwenyewe katika kuta nne. Kwa hivyo Uislamu uliwanyanyua Waarabu kwa sababu maana ya Uislamu ni kualika wengine na kufanya ustaarabu wa pamoja. Pale Waarabu walikuwa ndani ya uvungu wa Uislamu.
Pale Salmanul Farisi aliweza kutoa mawazo yake juu ya staarabu za kivita kwa Waislamu, na ukaitwa ni ustaarabu wa Waislamu. Sasa pale ndipo ambapo tutaona kwamba elimu ilikuwa sio ya Waarabu, nayo ilikuwa kwa sababu tayari Wafursi walikuwa ni wenzao. Sasa mkija katika elimu zenu, akili za Kifursi zitakuwa za kwenu, za Waajemi wengine wote, tuseme Waajemi kama tutakavyoona wanaitwa ni Wafursi zaidi, lakini kuna mjadala. Za Wafursi zitakuwa za kwenu, za Wapare za kwenu, za sijui Warumi za kwenu. Hamtokuwa kweli, lazima mkuwe, sio? Ndio utakapoona kwamba Bukhari ni Mfursi, Muslim ni Mfursi, An-Nasai ni Mfursi, Abu Hanifa ni Mfursi, sijui Al-Baihaqi ni Mfursi. Na kuna mjadala juu ya Malik na Shafi, asili zao ni nini? Kuna wanaosema ni Wafursi na wanaosema si Wafursi. Ukisikia kina Naisaburi kina nani, wote ni hao. Lakini ni fakhri ya Muislamu, sio? Kwa sababu sasa una nafasi ya kukua, kwa sababu uliweza kufungua milango kwa wenzako, ule ustaarabu unakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa unazi ulikuwa ni kukataa wengine na kutaka kujitambua we mwenyewe, na ni makosa kudhani utaifa ni kuwa adui ya asiyekuwa nyie kama alivyofikiria Hitler, bali utaifa ni kule kujenga misingi ya pamoja ya maendeleo, kwa sababu tumewekewa sisi utaifa unaoendana sambamba na uzalendo. Uzalendo wanasema ni kuifia nchi yako, ni kuipigania nchi yako, lakini nchi nayo ni nini? Nchi ni watu, nchi ni ardhi, nchi ni mamlaka, ni vitu vitatu. Kwa hivyo unapokuwa mzalendo unafia nchi yako, maana yake unafia ardhi yako, unafia wenzako, unafia mamlaka iliyokuwepo, kwa sababu uhuru wenu unasimamiwa na mamlaka iliyokuwepo. Hakuna nchi ambayo haina mamlaka. Sio jambo baya, alwatania sio jambo baya, lakini utaifa unapoteza nguvu zake katika ulimwengu wa utandawazi, kwa sababu hauwezi kujifungia wewe mwenyewe. Utaifa wa kinazi ulisababisha maafa. Ndio kuna haja ya kuweka uwiano baina ya utandawazi na utaifa, kwa sababu mmeona baadhi ya nchi zikifanya chaguzi zao sasa wanafungia kina Facebook, wanafungia kina nani, kwa sababu wanataka kuzuia ushawishi wa nje. Ndio yale ya Ujerumani Mashariki, wanataka kupiga ukuta kuzuia ideolojia isienee katika dunia tuliokuwa nayo. Namalizia darasa ya leo, tumesema muda wetu hautokuwa mrefu sana kama jana. Namalizia kwa kusema hivi, hapa tulipokomea tumo katika kuelezea ideolojia zinazobeba misingi ya mapambano kupitia surati Rum, kupitia masimulizi yaliyopewa Mtume na sisi sote kabla ya tukio kutokea na yakahusu Waislamu. Namalizia katika nukta hii kwamba huwezi sasa ukamzuia mwanao na ulimwengu wa kiutandawazi. Mwanao jitahidi kadri utakavyoweza umfundishe kuogelea, kisha mtupe baharini. Lakini usipomfundisha atazama tu. Bahari ipo na tunaihitajia na hakuna namna ya kuepuka. Namna nzuri ni kujifunza kuogelea, kuwafunza wajue kuogelea. Asiyetaka kujifunza au kufunzika, mazingira yatamfundisha. Ndio watu wale wa pwani wanasema, mnapozama maji alafu mwenzako hajui kuogelea, wewe ndio unajua kuogelea, anachokifanya ni nini? Atakukumbatia kwa nguvu, kwa kuona kwamba ndio mfamaji, sio haishi kutapatapa, sio? Atakukumbatia kwa nguvu. Sasa akikumbatia na wewe utaogelea kweli? Si mnazama nyote? Sasa dawa sio wewe kumsukuma, mwachie tu, mkizama wote, akishakunywa maji atakuachia tu. Akishakuachia mwambie nishike hapa kidogo, pale ataelewa somo. Akikushika kidogo mtakwenda pamoja. Sasa tusisubiri sisi tuzame, kabla hatujazama tujifunze Kuogelea. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.